It's a Fresh Tuesday, mimi ni Danzo. Asante sana kwa kuendelea kuchagua SamMisago Updates na ni time ya updates. Moja kati ya tweet ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni tweet kutokea kwa mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe, ambaye tweet yake ilikuwa ikisema, waambie hawa UVCCM kuwa narudia, Rais John Pombe Magufuli amevunja katiba ya nchi kwa kuteua CAG mwingine kabla ya aliyekuwepo kumaliza muda wake, na anaendelea kusema kuwa mwenyekiti wa CCM mtawala katili anayeonea watu amevunjavunja misingi ya nchi, anapaswa kutolea madarakani. Na hii ilikuja baada ya Rais John Pombe Magufuli kumteua CAG mwingine, ingawa yule ambaye yupo kwenye madaraka alikuwa hajamaliza muda wake. So tweet hii hapo imekuja kujibiwa kwa ukubwa zaidi na moja kati ya wanadada ambao waliwahi kutamba kwenye muziki wa Bongo Flava, KEYSHA, ambaye alikuwa anatokea kwenye kundi la Tip Top na baadaye kuchamana na Tip Top na kusimama kama solo artist, then akajikuta amedondoka kwenye siasa na kuingia na kuwa moja kati ya viongozi kutokea Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter pia alitweet kwa kuandika, mwambieni Zitto Kabwe mwenye uwezo wa kuteua na kutengua ni rais peke yake. Halafu mpeni taarifa za uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba tunapita bila kupingwa, asipotezee malengo. Halafu kwenye tweet hiyo hapo iliscreenshotiwa then kupostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram wa KEYSHA na kusindikizia na caption, mpeni taarifa. Sasa watu wamekuwa wana maoni tofauti tofauti juu ya kile ambacho kinaendelea now time, ikiwa ni kama mjadala kati ya KEYSHA pamoja na Zitto Kabwe. Zitto Kabwe anadai kwamba rais amekosea na amevunja katiba, wakati KEYSHA anadai kwamba ni katiba ile ile ambayo inamruhusu rais kumteua na kumtengua mtu. So what you gotta say, drop your comment kwenye uwanja wetu wa comment, alafu mimi napita nayo kama ambavyo huwa tunapita nayo. Then subscribe YouTube channel yetu kwa kuendelea kuzipata zaidi, bonyeza alama kengele inayofuata kupata notification pale tunapodondosha stories zote mob. Alafu pita na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Facebook SamMisago, na Twitter tunatumia SamMisago TV kwa update zaidi.